Nafasi tafadhali mnyama.
Order, order, kidogo tu Kidero. Order members. Observe silence.
Kwa majina naitwa Kidero Jasuba. Kabla sijaingia kwa mada nataka kurudishia wewe, kaa huko nje.
Nani tena Omondi ako
Wewe usiingie hapa ndani wewe, usisumbue hapa wewe.
nimekuandika wacha kunishika nyuma.
Kulikuwa na matanga pale nyumbani. Kwa nini simsimamishe huyo mama aache kuingia kwa nguvu?
Something Nimekul, nimechill. Sawa, nimechill.
Bosi kuja hapa.
Asika
Andanga pami parawala.
asitani padi abro padi madek sani sani.
Wewe mama tulia.
Sawa, sio negotiate. Ongea, mimi sijaongea, ongea tu. Ongea speech yako.
Ama tukupatie microphone uongee.
Sintaongea tu, niongee na Babu Owino.
Akuje ongee na utoke. Kuja ongee.
Enda ongea tu.
Kuja ongee ndio hii.
Awe maliza.
Kuja ongee na uende.
Nani Jasuba? Kaburi ni mate.
Halo, halo. My lover, Polo Ngili, nimekulamba.
Simama pale. Haya. Haya. Sasa ameongea, tumempatia nafasi. Haya, asante pa. Hakuna siku Sakaja ashaenda kutoa hata mtu wote mmo. Lakini Babu Owino mwenye mnatusi tu hapa, anaendanga kanasimama na nyinyi.
Haki ya Mungu yeye anakuanga sure bet.
Sasa wewe unataka Babu Owino asaidie chokora wote wa hii Nairobi. Bwana mwache kupatia MP kazi ngumu. Mimi nataka kushukuru Babu Owino alisimama na mimi na party leader. Party leader alinisaidia hata siwezi sema kitu. Party leader. Mimi nataka niambie James Orengo. Mimi popote utanitaka hata ikuwe saa 7 ya usiku, nitashuka kwa bibi na nikuje tuende pale unataka tuende. Bwana, ukweli watu mnapinga tu huyu jamaa, lakini James Orengo ni kiongozi.
Sasa
Wacha niwache hapo, nitampigia shukurani kienda kwa ofisi yake. Mr. Speaker, wacha nianze na mambo ya William Samoei Ruto.
congratulations.
Mr. Speaker, ukitembea wenye wanasema two term ni watu waende nyumbani. Wenye wanasema two term wako tu hapa Jacaranda tu, wanazungukanga tu hapo kwa magunia. Lakini kama unatembea bwana, mambo ni mbaya.
Wakikulanga mamiwa
Mr. Speaker, ukitaka kujua William Samoei Ruto anaenda nyumbani. Mr. Speaker, kwa nini Ruto akienda kufanya rally yake hakuna goons mwenye anamfuata? Hatupii tear gas. Kwa nini yeye apatie opposition wafanye siasa yao? Mimi najua kila mtu hapa Kenya amepatiwa democracy ya kufanya siasa anywhere. Ruto anaweza enda kila mahali, lakini William Samoei Ruto na wale watu wake, wale vibaraka zake wanaenda kutengeneza goons wakimbize nao watu wengine. Na mimi nataka niwaambie, kama unajua umefanya kazi hata hapa bunge tu tunakuanga tunachaguanga viongozi wetu. Kama unajua umedeliver, hakuna haja ulete goons kuja kwa kiwanja watu wamenyane. William Samoei Ruto 2027 saa 11 anaenda nyumbani. Kwa sababu mimi sioni William Samoei Ruto koti hataenda, atashindwa, atanyorosha naenda nyumbani.
na ingi walai.
Mr. Speaker, wewe huwezi niambia unasema two term mwenyewe una kazi.
Alitulia baba wetu walai, akaua
Two term mwenyewe umesikia wewe madamu anasema haya haina kwa dawa hakuna kwa nini? Kwa nyuma. Dawa hakuna kwa kosi. Then unakuja unatuambia hapa two term. Shaifanyi. Then mnatuambia two term. Sisi tunawaambia kitu ya Ruto ako na kiburi kwa sababu ako na goons na DCI na mapolisi. Hiyo ndio kiburi ako nayo. Lakini William Samoei tutahakikisha wao goons wako mnaenda nao nyumbani. Na mimi nataka niwaambie goons wewe upige tu viongozi wengine. Ukijua utaenda kupiga kura. Na Simba Arati nataka nikuambie, wao goons unaona unakimbizana nao watu wengine, hata wewe ni one time hadi kwa kitanda unaenda nyumbani. Wewe kwanza hata kuna kitu umedeliver Kisii. Kitu umedeliver ya maana kukunganisha watu wapigane. Bwana Simba Arati, fanyia watu kazi. Usitoe uguni hapa Nairobi unapeleka Kisii. Kisii si ya mama yako. Bwana Simba Arati, mimi nilikuwa nafikiria wewe ni mtu uko na heshima. Bwana, tuko na pesa inakaa aje, utaenda nyumbani. Round sisi hatuchagui goons, tunachagua viongozi. Na hapa nikiingia kwa siasa ya Nairobi, bwana, Nairobi ishapangwa already. Sisi tuwezi kwenda kuchukua mtu anaitwa sijui Gakuya. Gakuya mwenye hawezi hata enda kwa parliament aongee. Wewe ona ukiambiwa Gakuya unamjua. Kushinda kusimamisha Gakuya, hata sisi tuende tusimamishe nani? Ule Mtembei TV akuja simame kama na Nairobi. Hata Mtembei TV anajulikana kushinda Gakuya. Mtembei TV akuja simame kama na Nairobi basi. Kushinda kupatia Gakuya. Gakuya mwenyewe hawezi ongea parliament. Mtapeleka nani bubu? Kwanza wewe jamani mkabila, kama wewe si kabila yako haiwezi kusaidia. Sisi tuwezi chagua mtu mkabila. Na Babu Owino Huyu akienda kutoa mtu, angalia ni Mkikuyu, angalia wewe ni Mkamba, ajue wewe ni Mjaluo.
Hapo sawa.
Kwanza Babu Owino anasaidia kabila nyingine hata kushinda Wajaluo.
Hana ukabila.
Alafu unasema ati baba hajatosha. Sisi tunajua Babu Owino ndo tunaweka pale mbele. Wewe Mjaluo mwenye hutaki Babu Owino akipita sema tu mtaki.
Na ni my lover.
Mimi najua akipita tena mtageuka ni kijana wenu, si kijana wenyu. Wewe mpinge tu, ukijua akiingia tunawajua mwenye mnawapinga. Usikuja hapa tunipeleke kwa baba nisaidie. Babu Owino anaingia saa 11 no huyo mwenye amekalia atamnyorosha bila CD na ingie.
Ah, mapema ndio best. Na ni kweli mapema ndio best.
Sisi tunataka tuambie, tunachagua viongozi wenye wanajua maslahi ya watu.
Paul Ongili.
Hatuchagui viongozi ati yeye ukimpinga anakuitia goons.
And my lover.
Hiyo hatuwezi chagua. Hiyo nayo tumekataa. Hiyo mnaenda nyumbani. Na Kenya hii mimi nataka niwaambie, kitu inaharibu hii Kenya ni ukabila.
Governor.
Ati kama si Jaluo, kama si Mluya, kama si Mkikuyu, ati hawezi simama. Na mimi nataka niwaambie, watu wanasifu wanapinga hapa Sifuna. Ni watu walienda wakabadilisha majina zao. Unapata mtu kama mwalimu huyu si Mluya. Huyu si Mluya. Alienda akabadilisha jina yake akajiita Waingo. Wale ni Wakale. Huyu ni Mganda. Mluya mwenye ako na akili hawezi pinga ndugu yake. Sikudanganyi.
Na kuna
Ukipata mtu Mluya mwenye anapinga Sifuna, huyo Mluya mama yake alikuja na yeye akaenda kaanza jina akaitwa tu Wafula.
Akona performance
Kumbe yeye si Wafula, yeye ni Koech. Mimi nimetembea huko Western nimeambiwa wale ni Waluya wenye mama yao alikuja nao. Ndio wale ni vibaraka za Waluya. Mluya original mwenye ametahiriwa saa 12 hawezi pinga Mluya mwenzake.
hapo sawa.
Iye hawezi. Nyinyi Waluya mmekaa kwa mashida bado mnapinga tu Sifuna. Sifuna anataka kuweka somewhere bado mnapinga Sifuna. Nyinyi mnatakanga nini Waluya? Mtafanya mjengo hadi mkufe kwa mjengo.
Utuambie sasa hivi.
Mimi nashindwa na hao Waluya. Sifuna amekubali kuwatoa kwa mjengo kwa watchman, bado mnataka tukufanye watchman. Yaani nyinyi mliumbia watchman wa manko wangu. Ni wewe unapinga, wewe ndio unapinga. Wewe ndio unapinga Sifuna hapa. Na mimi nataka niwaambie for free. Sisi tunajua Sifuna ataenda kubagenia Waluya. Sina namna hivyo. Ataenda kubagenia Waluya. Namalizia speaker. Alafu sisi James Orengo anaenda kuangalia Wajaluo. Alafu ule Matiang'i anaenda kuangalia Wakisii. Alafu Kalonzo anaenda kuangalia Waka. Alafu tunaweka watu pamoja, tunanyorosha Ruto bila CD kienda nyumbani. Ni one time hadi kwa kitanda.
Haya, order, order.